Tumesaini leo kilomita 25 Labai Haydom, lakini mnafahamu kwamba tulisha saini mkataba Mbulu Galbad kilomita pia 25. Tuna kilomita hapo chache kama 35 hivi ambazo bado. Nini mpango wa serikali kuhusu hii barabara ya kutoka Karatu Mbulu, Haydom, Kidarafa, Sibiti, Muhunze, Lalago hadi Maswa yenye urefu mkubwa kabisa wa kilomita zisizopungua 339? Dr. Samia Suluhu Hassan kama nilivyosema anaiunganisha mikoa. Mtasikia siku za karibuni tunasaini mkataba wa kujenga barabara yote kuanzia Karatu, Mbulu, Haydom, Kidarafa, Sibiti, Lalago hadi Maswa. Tunapoongea mkandarasi alishapatikana wa kujenga barabara hiyo. Mama Samia oye! Manyara ni kati ya mikoa ambayo mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami uko chini, na tumeona ukishajenga barabara ya lami umefungua maendeleo. Dkt. Samia Suluhu Hassan kama tulivyosema amejipambanua. Katika mkoa wa Manyara zitapita barabara kubwa za kitaifa tatu. Ya kwanza ni hii niliyoisema ambayo tupo leo, lakini ya pili itaanzia Kongwa, itakuja Kibaya, itakwenda Oljoro, Losinyai hadi mjini Arusha. Kwa hiyo inakata mkoa wa Manyara katikati, na hiyo barabara pia itasainiwa pengine kabla ya Juni mwaka huu, barabara yote. Huyo si mwingine anayefanya hayo maajabu, kwa sababu mipango inaweza kuwepo, lakini kusiwe na dhamira ya dhati. Tunapoongea sisi tunajua tuko kwenye hatua ya mwisho, na Jumatatu sikilizeni barabara hizo zikitajwa kwenye bajeti kuanza ujenzi mwaka huu. Barabara nyingine ambayo itapita mkoa wa Manyara inaanzia mkoa wa Tanga pale Handeni, itakuja Kiberashi, itakuja Kibaya, itakuja Goima, itakwenda Chemba, Donse, Farkwa, kwa Mtoro hadi Singida. Barabara inaenda kujengwa yote, na barabara hiyo ni muhimu sana kwa sababu pia itapita pamoja na bomba la mafuta ambalo linajengwa. Hiyo kazi anayofanya ni Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni barabara tatu. Ya kwanza ina kilomita hizo 339, ya Kongwa Kibaya kilomita 430, lakini hii ya Handeni Kibirashi hadi Singida kilomita 424. Katika Tanzania nadhani tangu tumeanza kupata uhuru hatujawahi kuwa na ujenzi kwa mtandao mkubwa kama huo kwa Tanzania hii. Na hizo nimezisema ambazo zinajengwa ukanda huu ambazo zitapita katika mkoa wa Manyara. Naomba niwakumbushe, anaiunganisha pia, kama mlisikia wiki moja iliyopita, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alisaini mikataba pale Singida kujenga barabara zinazounganisha lile daraja la Sibiti kilomita 25, ambayo ni barabara hii mwendelezo wa hii barabara, lakini pia kuanzia pale Mkiu kwenda Itigi, Rungwa kwenda Makongorosi Mbeya, nako inajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo mtu unapotaka kwenda Mbeya hutalazimika kupita Dodoma, unaonyesha Singida, Itigi, unaunga na Mbeya. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jana juzi tulikuwa Loliondo, pia tunajenga ama tumeanza kujenga Barabara ya Mto wa Mbu, Engaruka, Ngaresero hadi Sale Waso Loliondo ina urefu wa kilomita 217, na kule Waso Sale tayari tumefungua kilomita 49, na maagizo ni kwamba mwaka unaokuja wa fedha kale eneo ka Ngaresaro na Engaruka pale kwenye mlima wa Oldonyolengai ambapo na mafuriko makubwa sana, tujenge kwa kiwango cha lami ili watu waweze kupita hapo. Mama Samia oye! Miundombinu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa chama, ambaye ilani yako nina hakika inatekelezwa ipasavyo kwa upande wa miundombinu, na utakuwa na kazi nyepesi sana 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 2025 kwa kazi hii ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya katika hii barabara ya Karatu Mbulu Haydom. Kuna link ya Haydom Mogito kupitia hayo Basuto kwenda Mogito, hiyo ni spa ama link, nayo ipo kwenye mpango kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya Dongobesh kwenda Dareda inaendelea kujengwa, na kipindi hiki muda wowote tutasaini mkataba, na tunategemea mkandarasi huyu ambaye amesaini ataendelea kujenga kuanzia Dareda Center kwenda Dareda Mission kilomita kama 8.5 katika mwaka tunaoendelea nao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara uliyosema ya Mbuyu wa Mjerumani Magara kwenda Mbulu, tunajua changamoto kubwa sana ni ile milima, zile escarpment. Lengo ni kuhakikisha kwamba kwenye ile milima yote tunakamilisha lami ama zege, na zimebaki kilomita 3 ambazo tunahakikisha ufikapo mwakani hizo kilomita 3 zitakuwa zimekamilika zote kwa kiwango cha lami, ili pia iwe rahisi kupita kutoka Mbulu kwenda makao makuu. Barabara aliyosema pia mwenyekiti ya kutoka Karatu Singe Kimotoro hadi Ngopito ipo kwenye usanifu tunavyoongea, ili tukishaunganisha Ngopito tutakuwa tumeunganisha na hayo makao makuu mengine ya wilaya. Mpango wa Dkt. Samia Suluhu Hassan ilikuwa kwanza ni kuunganisha mikoa kwa mikoa, na mkoa uliokuwa umebaki tulikuwa tumebakisha mikoa miwili ambayo haijaunganishwa na mikoa mingine kwa kiwango cha lami. Ilikuwa ni mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Tunapoongea sasa, barabara zote za mkoa wa Kigoma zina wakandarasi kuiunganisha Kigoma na Tabora, kuiunganisha Kigoma na Katavi, kuiunganisha Kigoma na mkoa wa Kagera, hali kadhalika Katavi kuiunganisha na mkoa wa Rukwa. Baada ya hapo sasa, kazi inayofuata ambayo tumeelekezwa, lakini pia ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kuunganisha makao makuu yote ya wilaya kwa kiwango cha lami na miji yao ya mkoa, Mbulu ikiwa ni mojawapo. Hizo ndo kazi kubwa ambazo anafanya Dkt. Samia Suluhu Hassan.